Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Neno la Mungu. Baada ya kutoongea nawe kwa muda mrefu kiasi, lakini naamini Mungu alikuwa ananipa matunda kwa ajili yenu, na sasa najisikia tunaweza kuendelea tena. Na leo nataka kuongea somo kuhusu maombi au prayer. Na katika somo hili nataka kuongea kwamba kama neno la Mungu linavyoeleza, ambapo tutakwenda kuona baadaye, kwamba maombi ni agizo kutoka kwa Mungu. Ni moja ya amri ambazo Mungu ametupa katika maisha kama waamini, na sio ombi au pendekezo. Kwa hiyo kuomba ni agizo na sio ombi wala pendekezo. Kwamba watu wa Mungu tunapaswa tuwe na maisha ya kusali, ya kuomba siku zote, wakati wote, kama sehemu ya mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. Ukiangalia kwa mfano katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 ule mstari wa 16, na neno la Mungu linasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kujiuliza ni vitu gani ambavyo ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, kimojawapo ni hiki, ya kwamba mapenzi ya Mungu kwa maisha yako mojawapo ni kuomba bila kukoma, bila kukata tamaa, huku ukimshukuru Mungu kwa kila jambo. Na hata tunapomshukuru Mungu kwa kila jambo, lile baya jema, si kwamba tunashukuru kama likiwa linaonekana baya kimwili kwamba liendelee kuwa baya, lakini tunamshukuru tukijua kwamba Mungu hufanya mambo yote hata tunayoyaona mabaya kwa makusudi ya kutupatia mema. Kwa hiyo tunamshukuru tukijua kuna jema litazaliwa katika hilo baya lililotokea. Na pale mwanzo anasema furahini siku zote. Kwa ukiwa na mambo matatu, unakuwa na furaha kila siku, halafu unakuwa muombaji bila kukoma, na pia unamshukuru Mungu kwa kila jambo. Utakuwa na maisha ambayo ni tajiri sana kiroho. Kwa hiyo ninaamini hapa hasemi ya kwamba nashauri muombe bila kukoma au mkijisikia muombe bila kukoma. Anasema hapana, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo utaona hii moja kwa moja ni amri. Kwa hiyo kama mshirika, kama muamini, unatakiwa ujue hili ya kwamba maombi sio kuchagua, sio unavyopenda wewe. Ni tabia ambayo unatakiwa uijenge ya kuwa nayo kila siku. Na mimi nasema ikiwa Bwana Yesu mwenyewe alipokuwa katika mwili alijitenga na wanafunzi na umati, akaenda kuomba milimani, akafunga. Sembuse wewe ndiyo ambaye utakosa, ni wewe ni kiroho kuliko Yesu, kwamba huhitaji kuomba. Kama Bwana Yesu aliomba, alituonyesha mfano, na sisi tunahitaji kujitenga na kuwa na muda wa maombi kila siku. Ananifurahisha sana ukiangalia habari za Samueli katika Samueli wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 23. Hiyo ilikuwa nyuma wakati wa Agano la Kale. Lakini aliongea maneno ambayo mimi yalinigusa, japo siunganishi moja kwa moja na hili la kwamba tumepewa amri tuombe bila kukoma. Lakini hebu tusikie nasemaje. Anasema katika Samueli wa kwanza 12:23, anasema walakini, Samueli anaongea, mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Unaona eh? Ilifika mahali Samueli akaona atakuwa anamtenda Mungu dhambi akiacha kuombea wana wa Israeli baada ya kuwa wamevushwa na Mungu, wakawa sasa wanamlilia Mungu awapewe mfalme awatawale, ambaye haikuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa ni Mungu aendelee kuwatawala, lakini wao wakataka wapate mfalme kama mataifa mengine. Na Samueli aka baadaye alitenda hilo ombi lao kama walivyoomba mbele za Mungu, akamsimika mfalme, na baadaye tunajua mfalme akuja kuwaletea shida kwa sababu walitaka kufanana na mataifa mengine. Kwa lakini anasema hasha nisije nikamtenda Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea. Kwa hata sisi tunapoacha kuwaombea wengine, unapoacha kuombea taifa, kuombea viongozi, kuombea watakatifu wengine, na hasa walio katika mateso, nchi ambazo wanauawa, wanateswa, na kuombea kazi ya Mungu, Kama Samueli aliona ni kama kumtenda Bwana dhambi, sijui sisi tutasemaje? Na tutasimama naye siku ile ya hukumu wakati anajitetea ya kwamba niliomba bila kukoma ili nisije nikakutenda dhambi. Na ukisoma pia hata katika Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Unaona tena, imewapasa, haisemi inapendekezwa mumuombe Mungu siku zote, inasema imewapasa. Hiyo ni amri pia. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akatoa mfano yule mjane na kadhi yule dhalimu, ambaye mjane alikuwa anahitaji kupewa haki yake. Biblia inasema akawa anamsumbua yule kadhi kila wakati akimuomba. Kadhi akasema, mimi pamoja simchi Mungu wala sijali watu, lakini kuliko mjane aendelee kuniudhi kwa kunijia kila siku, nitampa anachohitaji. Sasa Mungu anasema ikiwa kadhi dhalimu aliweza kumpa huyu mwanamke hitaji lake kwa sababu aliomba bila kukoma, sembuse nyinyi watoto wake ambaye anawapenda, je, hatafanya zaidi? Kwa nataka nikuache hapo mpendwa, kama ulikuwa umeacha maisha ya maombi, tafuta muda maalum wa kuomba. Wengine wanaomba asubuhi na mapema, labda saa 10 anaamka asubuhi anaomba, saa 11 kabla hajaenda kazini, hajaenda shamba, hajaenda kwenye biashara. Mwingine labda ni usiku kabla ya kulala. Tafuta muda wako mzuri, uwe na muda wa kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu na kumsifu na kumwabudu. Kwa haya machache, Mungu akubariki hadi wakati mwingine.